Hatimaye kamanda wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, amesema kampuni za kigeni ambazo zinataka kuondoka Uganda kisa mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge la nchi hiyo waondoke tu, tena atawasindikiza kupaki mabegi yao kuondoka. Muhoozi Kainerugaba amesema, nasikia kuna kampuni za kigeni, sijui ni kampuni gani, zinataka kuondoka nchini Uganda kisa tu tumepitisha mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja. Tupo tayari kuwasaidia kupaki mabegi yao. Waondoke kwenye taifa letu lenye baraka, tena wasirudi milele. Uganda ni taifa la Mungu na taifa linastawi bila wao. Itakumbukwa bunge la Uganda Jumanne Machi 21 mwaka 2023 lilipitisha mswada wa sheria wa kupinga vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja, ambapo kama Rais Yoweri Kaguta Museveni hatausaini kuwa sheria, mtu yeyote atahusika na vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja au yeyote atakayejitambulisha hadharani kama mwanachama wa kundi la LGBTQ anaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela. Sheria hiyo imependekezwa hatua mpya kali zichukuliwe kwa watu wanaojihusisha na mahusiano ya aina hiyo nchini Uganda, ambako ushoga ni kitendo kisichokubalika. Chini ya sheria iliyopendekezwa na marafiki, familia na wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya jinsia moja kwa mamlaka mbalimbali nchini Uganda. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye kamanda wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, amesema kampuni za kigeni ambazo zinataka kuondoka nchini Uganda kisa mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge nchini hiyo waondoke tu, tena watasaidiwa kupaki mizigo yao. Na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya TikTok Shou Zi Chew mwenye umri wa miaka 40 atasimama mbele ya kamati ya bunge ya Marekani ambapo atatoa maelezo ya ushahidi juu ya usalama wa taarifa za data za watumiaji, huku akitoa hoja juu ya kwa nini application hiyo maarufu kushiriki video haipaswi kupigwa marufuku nchini Marekani. Ushahidi wa Zi Chew unakuja wakati muhimu kwa kampuni hiyo ambayo imepata watumiaji milioni 150 wa Marekani, lakini inazidi kushinikizwa na maafisa wa Marekani. TikTok na kampuni mama yake ya ByteDance wameingizwa katika vita ya kijiografia kati ya China na Marekani kuhusu biashara na teknolojia. Chew anapanga kuiambia kamati ya bunge ya nishati biashara Marekani kwamba TikTok itatanguliza usalama wa watumiaji wenye umri mdogo na kukataa madai ya kwamba application hiyo ni hatari kwa usalama wa taifa la Marekani. TikTok imekumbwa na madai ya kwamba kutokana na wamiliki wake kutokea nchini China, taarifa za watumiaji zinaweza kuishia mikononi mwa serikali ya China, iliyopelekea matumizi ya application hiyo kupigwa marufuku kwenye vifaa vya serikali nchini Marekani, Denmark, Canada na EU. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya TikTok Shou Zi Chew mwenye umri wa miaka 40 atasimama mbele ya kamati ya bunge la Marekani ambapo atatoa maelezo ya ushahidi juu ya suala la taarifa za data za watumiaji, huku akitoa hoja kwa nini application hiyo maarufu kushiriki video haipaswi kupigwa marufuku nchini Marekani.